Tayari.
Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linapenda kutoa taarifa ya matukio matatu yaliyotokea kwa kipindi cha mwezi Februari 2025 kama ifuatavyo. Tukio la baba kumpiga mtoto hadi kufa. Mnamo tarehe 26 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 10 jioni katika kitongoji cha Mahamanga, hiki ni kata ya Kigonsera, wilaya ya Mbinga, mtoto aliyetambulika kwa jina la Grayson Fedris Nyoni, huyu ana miaka 11, mkazi wa kijiji cha Kigonsera, mwanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi Juhudi, alifariki dunia baada ya kupigwa na kwa ngumi, mateke na fimbo na kuvunjwa mkono wa kushoto na baba yake mzazi aitwaye Fidelis Alois Nyoni, huyu ana miaka 33, baada ya mtoto huyo kukataa kwenda shule. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya halmashauri ya Mbinga kwa ajili ya uchunguzi. Mtuhumiwa amekamatwa na atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Tukio la pili, ndugu waandishi wa habari, ni tukio la mtu kufa guest house. Mnamo tarehe 19 mwezi wa pili 2023 majira saa 1 jioni huko Matalawe, manispaa Songea, katika nyumba ya kulala wageni Ziwani, mwanaume anayetambulika kwa jina la Simon Simon Mboya, miaka 52, Mchaga, mfanyabiashara, mkazi wa Mahenge C, alikutwa akiwa amefariki dunia huku akiwa amefariki dunia katika chumba cha hii nyumba hiyo ya wageni akiwa na mwanamke aitwaye Salome Mdunda, miaka 27, mkazi wa Makambi, ambaye anasadikiwa kuwa ni mpenzi wake. Upelelezi wa tukio hili bado unaendelea kuweza kuona chanzo cha kifo hicho cha marehemu. Tukio la mtoto kufariki dunia baada ya kufunikwa na nguo. Mnamo tarehe 24 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 4 usiku katika kijiji cha Namihoro, kata Peramiho, halmashauri ya Songea vijijini, mtoto mmoja anayetambulika kwa jina la Gian Marco Chimbi mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 2, mkazi wa Namihoro, alifariki dunia wakati akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Mission Peramiho baada ya kukutwa katika chumba cha mtoto mwingine Catherine Gama, miaka 12, mkazi wa Namihoro, akiwa amefunikwa na lundo la nguo. Taarifa ya awali inaonyesha kwamba mtoto Gian alikuwa akiishi na mama yake mzazi aitwaye Cecilia Mdoro, ambapo tarehe 26 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 10 jioni mama mzazi alimwacha mtoto wake akiwa amelala kwenye chumba cha mtoto mwingine ambaye ni kaka wa huyo mtoto marehemu ambaye anaitwa Gerson Chimbi. Huyu mtoto ana miaka 4. Na majira ya saa 12 jioni mama mtoto alirudi nyumbani, lakini hakumkuta mtoto sehemu aliyokuwa amemwacha amelala. Ndipo alipomuuliza huyo kaka yake ambaye naye ni mtoto mwenzake wa miaka 4, ambapo alimjibu kuwa alimuona mtoto akitambaa na hajui, ila hajui ameelekea wapi. Baada ya majibu hayo, mama mzazi alianza kuanza kutafuta mtoto, akiamua kumtafuta kwenye vyumba vyake vyote, lakini vile vile akaanza kusaidiana na majirani ambao nao walianza kumtafuta mtoto, na ndipo Catherine Gama, na alipofika majira ya saa 1 Catherine Gama walifanikiwa kumuona mtoto akiwa amelala kitandani kwenye chumba cha mtoto mwingine wa miaka 12 ambaye ni jirani na wote wanaishi nyumba moja, anaitwa Catherine Gama, ambapo mtoto huyo alikuwa amefunikwa Na rundo la nguo na akiwa amelegea sana. Na hizi nguo ilikuwa ilipofika saa 12, huyu mtoto Catherine Gama alienda kuanua nguo na kwenda kuzitupa kwenye kitanda bila kujua kama kuna mtoto alikuwa amelazwa pale juu. Jeshi la polisi linamshikilia mtoto huyu Catherine Gama, ambapo jana alihamishwa kutoka kituo cha polisi Peramiho ambacho ni kituo kidogo na kuletwa kwenye kituo kikuu cha polisi cha Songea. Upelelezi juu ya tukio zima na namna huyo mtoto alivyofariki linaendelea, na mara tutakapopata taarifa ya daktari na taarifa ya mkemia mkuu tutatoa taarifa sasa kwa kina juu ya kiini hasa na chanzo hasa cha tukio hili la huyu mtoto wa mwaka mmoja na miezi miwili kukutwa amekufa kwenye kitanda cha jirani ambacho analala mtoto mwenzake anaitwa Catherine.